Mie ni mwanafunzi wako.
Kama wewe ni mwanafunzi wangu kweli, niachie hiyo mizinga nimalizie, nenda nyumbani kajisomee. Linatoa macho. Amka mzee uondoke, nenda nyumbani. Hiyo mizinga iliyoko mezani iache, na kama umeagiza pombe nitakunywa mimi mwalimu wako.
Hivi weye bwana mdogo, ni nani alokufundisha ukulanina wa namna hiyo? Maana unakaa ukulanina fulani hivi, huna hata aibu. Lizee lizima mie mzee Zumbe, tena bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija, waniamsha mezani, eti mvinyo upige weye na pombe yangu niloagiza pia unywe weye. Mie niondoke, naondoka vipi?
Zumbe, amka uondoke.
Ndo nakuuliza we bwana mdogo, mie naondoka vipi hapa? Kwa sababu pesa ninayotumia ya kwangu mie mwenyewe, starehe zangu mie mwenyewe, weza kuhusu nini?
Because I'm your teacher and I have right to guide you in every place, whatever the case, na hakuna mtu wa kunizuia. Sasa kabla sijaanza kukuzalilisha mbele za watu, mzee Zumbe, na kuomba nyanyuka kwenye hiyo meza, niachie mimi pombe iliyobaki na pombe ulioagiza pia nitakunywa mimi. Amka, gera rahia.
Kanga rubeta na umali, fanya unachotaka kufanya, lakini mie hapa siondoki.
Bwana we, ondoka mzee Zumbe.
Hapa mie siondoki.
Jamani, mwanafunzi anakunywa pombe huku.
Lo,
Jamani, kwani kuna shida gani? Mbona ugomvi tena?
aniletea vurugu huyu za kikulanina. Kama kuna walinzi ita waje kumtoa huyu kijana huyu.
We ni mwanafunzi.
Mwanafunzi wa bibi yako.
Yaani kwanza sijakuelewa, we kijana una shida gani? Kwa sababu umevaa vizuri, umependeza, unanukia manukato mazuri, handsome boy. Sasa sijui ni kitu gani kinachokufanya umsumbue babu wa watu. Unamdai?
Hanidai hata senti 5 huyo kulanina.
Sasa kama humdai, kwa nini umekuja kumsumbua wakati yupo kwenye starehe zake? Ni mwanafunzi huyu katoroka shule. Ni mwanafunzi katoroka shule? Hilo la mwanafunzi sina wasiwasi nalo, kwa sababu najua kuna darasa la watu wazima limeanzishwa. Lakini kusema kwamba katoroka shule si kweli. Anatorokaje shule usiku huu?
Anakaukulani na fulani hivi bwana mdogo, na sijui kama akili yake iko sawa, kwa sababu mimi nilishamwambia ni kweli mie mwanafunzi wako, lakini huu muda wa usiku niache nile starehe zangu, kwa sababu muda wa shule unajulikana ni saa 2 asubuhi hadi saa 8. Tukishatoka shule tu kila mtu afanya mambo yake kwa uhuru. Mwambieni aniwache.
Sikuweki. We kijana, mwache babu wa watu, usimgasigasi. Mwache ale starehe zake kwa raha zake, kwa sababu amekuja kutumia pesa yake, si za kwako. Kama kuna shida yoyote, umsubiri shule, mtakuja kumalizana huko huko, sio hapa. Wewe kama umekuja klabu na wewe kunywa pombe, kaa kwenye meza, agiza, acha usumbufu. I can't sit the same table with my student. She must get out of here once. Umesikia hiyo Zumbe? Mimi mwenzako nimekwenda shule kidogo naelewa. Amesema hivi, kwanza kakuita she, alafu akasema kwamba hawezi kukaa meza moja na wewe, unatakiwa kuondoka kwanza.
Na mie namwambiaje? Kwanza shi ni babu yake mza mama yake, si mie mzee Zumbe. Halafu pili, kama hataki kukaa na mie, meza ziko nyingi, aache sababu ndogo ndogo hizo. Kama hana pesa aondoke. Watu tumekuja kutumia pesa huku, mshenzi mkubwa huyo.
Aishe, unaniita mimi mshenzi, unanitukana? Yaani mimi kweli nahangaika usiku mchana shilali kwa ajili yenu. Na ichakata shila basi angalau ili muelewe mpate kile ambacho mmekifata shule. Leo unaniita mshenzi mbele za watu. Mimi mshenzi? Zumbe, mimi mshenzi, si ndio?
Ndiyo weye mshenzi, tena mshenzi kweli kweli, barambushi kichwa cha kenge mkalia mwiko we. Mshenzi, lazima uijue mipaka yako. Lazima ufahamu kwamba tukiwa shule wewe ni mwalimu wangu na kujua, lakini tukifika kitaa hatujuani. Sikujui kabisa, takataka mkalia mwiko wewe.
Ota tena nena nena ne ui kunyangiji kabisa. Mimi takataka mkalia mwiko. Yaani mwalimu wako amemkwa ninaichakata shila basi kisawasawa. Leo unaniita takataka mkalia miko tena mbele za watu.
Tena hapo leo nimekuonea huruma sana. Nimekuonea huruma bwana mdogo, kwa kuwa mie ni mtu wa busara sana mzee Zumbe. Ningeamua kukuitia mwizi hapa, watu wa kunyoshe kizazi. Nakwambia kabisa mie sikujui. Sasa kama utaendelea kunichokonola na kuitia mwizi, wallahi tena nakwambia na kuitia mwizi.
MEMKWA ye.
Toka hapa.
MEMKWA mbwi.
Mbwi bibi yako.
Ah, kunyangishi. MEMKWA mwe. Kijana, sasa naona ushaanza kuchanganikiwa. Nenda katafute meza ukae. Kama imeshindikana ondoka. Aishe, umeona Zumbe? Unanifanya mimi nionekane nimechanganikiwa kwa ajili yako.
Mama muuza, namwachia meza huyu. Na bia ambayo nimeiagiza mie utampatia. Ase Mariamu, Mariamu kajata umoto kahya. Wabwanga Mariamu, Mariamu kajata umoto kahya.
Kajata umoto kahya.
Wandele Mariamu, Mariamu kajata umoto kasha.
Kajata umoto kahya Mariamu.
Kajata umoto kasha.
Mame Mariamu.
Kajata umoto kasha. Safi kabisa. Karunde, yule bwana mteja wetu yuko wapi?
Tawile.
Kashaondoka baba, lakini kaniachia karatasi lenye ujumbe wa shukurani na maelekezo.
Ho. Alo, sasa kwa nini aondoke mapema kiasi hicho jamani? Ile ni neema mwanangu. Ile ni neema tosha. Yule bwana toka aje hapa kilingeni kwetu, sisi ni kufyokola manyama, mapochopocho ya kizungu. Yaani tumenenepa mwanangu, we mashavu yako yametoka, mimi mwenyewe cheki nilivyonona. Sasa kwa nini aondoke mapema namna hiyo? Angebaki baki kidogo yule bwana, tungenenepa kiasi cha kuinyo. Ujumbe huo uko wapi? Umeusoma?
Ni usome kwa uelewa gani nilokuwa nao baba? Kwa shule gani nilosoma? Mimi sijui kusoma wala kuandika. Nimeona tu kaandika makolokocho mengi, kajaza karatasi zima, lakini sijui chochote, sielewi chochote mwenzio.
Ko mame, hiyo nkondo mwanangu. Sasa tunafanya nini? Huenda hilo karatasi lina maelekezo mbalimbali ya kifedha tumepewa. Sasa kama hatuwezi kulifafanua maana yake hizo pesa tumezikosa. Tunafanya nini mwanangu?
Na ni kweli baba, lile karatasi linaonekana lina umuhimu mkubwa, kwa sababu wakati ananikabidhi amenisisitiza kwamba jamani, huo ujumbe hakikisha babako anausoma, anaelewa, kuna vitu vya muhimu sana humo kwenye huo ujumbe. Lakini sasa ndo hivyo, mimi sijui kusoma baba, tunafanya nini sasa? Au nikakuchukulia ulisome?
Ase waniga we. Unantukana Karunde. Mimi mwenzako ndo 0 bin 0 0 0. Siwezi kusoma wala kuandika kabisa. Yaani hao unaona magologodi ya tupu. Mimi hata sielewi mwanangu, kwa sababu tunaweza kukosa vitu vya thamani kwa sababu ya ujinga wetu wa kutokujua kusoma na kuandika. Sasa tunafanya nini?
Basi sasa tumtafute mtu anayejua kusoma aje atusomee. Lakini baba, kwa nini hamkunipeleka shule?
Reka usekulonga ufila huo. Usiniulize utumbo wa namna hiyo mwanangu Karunde. Mimi mwenyewe nilishawahi kumuuliza baba yangu swali kama hilo hilo. Alinitemea mate usoni na kunambia, kijana, acha kuongea utumbo wa namna hiyo. Umezaliwa kuwa mganga wa kienyeji. Elimu ya nini tena? Na we mwanangu utapita kwenye njia zangu, nimeamua kukupitisha umo umo. Umezaliwa kuwa mganga wa kienyeji Karunde. Achana na shule. Mganga huyo wa kienyeji.
Sawa, sasa itabidi tumtafute mtu atusomee, kwa sababu huu ujumbe unaonekana ni wa muhimu. Yule mtu ameondoka hapa bila kuacha hata senti 5. Inaonekana hii barua ndio ina maelekezo yote ya pesa. Sasa kama sisi hatujui kusoma itakuwaje? Twende tukatafute mtu atusomee.
Yaani leo ndo nimeamini kwamba shule muhimu. Hata kama uwe mganga wa kienyeji, takataka, kila kitu lazima uende shule. Sasa hii si dharau kweli, ka ujumbe kadogo tu kwenye karatasi ndo kaanze kutuhemesha sisi. Haya bana, nipe hiyo karatasi nikamtafute jamaa yangu mmoja hivi, atanisaidia kuisoma vizuri kabisa.
Sawa baba, nakupatia, lakini chunga, kama kumeandikwa mambo ya pesa mle ukampelekea tapeli, basi tumeibiwa. We mama Muura, Mama Muura. Nakusikia kaka. Mimi nishalewa, nataka nirudi nyumbani. Naomba unitafutie ulinzi niondoke. Aha, sawa. Usijali kijana, ulinzi upo. Utafika nyumbani ukiwa salama kabisa. Wajala.
Yeah, tupo.
Umesikia eh? Vijana wapo. Kwa hiyo swala la kufika nyumbani ukiwa salama salimini, hilo niachie mimi. Halina shaka kabisa. Lakini sasa unatakiwa ulipe bili kwanza. Bili tena? Bili gani? Si Mzee Zumbe amemaliza kila kitu. Hapana, Mzee Zumbe ameondoka hapa, amekuachia pombe mezani, alafu kuna mzinga mwingine aliagiza, pia tumekupa. Kwa hiyo hizo bili zote utalipa we mwenyewe, ni shilingi 50,000. Yeye hajalipa hata senti 5. Mmerogwa nyie. Yaani kwa hiyo mimi nimekunywa pombe za 50,000. Ehe, sasa itajulikana mimi na wewe nani amerogwa. Hapa uondoki bila kulipa hiyo pesa. Wajolo!
Oza. Tupo.